Mtazamaji wa SAS TV, nina furaha kubwa kukuletea usiyoyajua kuhusu bundi. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Pamekuwepo na imani kwamba wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu, ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo kukihusisha na nguvu za giza kwamba lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu, lakini ukweli haupo hivyo. Sikiliza haya ninayokueleza mimi. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huu wa kunusa harufu unapita uwezo walionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuihisi, na hivyo kuvutiwa kuisogelea kwa ajili ya kuipatia chakula, ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali hufa hatua kwa hatua. Kwanza huanza kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua ya kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni kubwa sana. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi siyo kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya siyo kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi mgonjwa huyo katika huruma ya Mungu kwa njia ya sala. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi barani Afrika. Ulaya hawana hofu hiyo kamwe. Wao humtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu, na hivyo kuvutia kukaribia kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Zipo mbuga za wanyama zinazofuga bundi. Sifa mojawapo ya bundi inayovutia watalii wengi duniani kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasipo kuhitaji kugeuka kwa kiwiliwili chake. Hivyo hatupaswi kuogopa, kuwachukia bundi ama kuwazungumza kwa vibaya. Hao ni viumbe vya Mungu kama walivyo viumbe wengine kama njiwa, kondoo na kadhalika. Hivyo kuzungumza vibaya juu ya bundi ni kuzungumza vibaya juu ya kazi ya Mungu, na hiyo kumpa shetani nafasi ili hofu izidi kutawala miongoni mwa watu. Kwa hiyo tunapowaona bundi, tuna wajibu wa kumpa Mungu sifa na utukufu wake, kwa kuwa uwezo huu umetoka kwake. Mtazamaji wa SAS TV, natumai umejifunza jambo kubwa leo hii. Anza kubadilika.